Lola, binti mwembamba, tula kwa kimo, sura ya yai na rangi ya Mwafrika halisi, aliingia mashakani. Si kwa shambulio la guruneti wala mishale ya msasi, ila kwa hila za waja walioasi. Lola angali mwanamwali alifikwa hamaniko. Gauni lake jeupe ndilo lilikuwa la kwanza kusema ukweli. Damu zilizokuwa zikimwagika baada ya kupoteza usichana wake kwa shida zilisema kwa sauti iliyojaa uchungu kuyaeleza aliyomsibu. Maumivu aliyoyahisi Lola hayakuwa ya kipimo cha macho, bali ilitosha kwa kila aliyemtazama kudondoa kwa chozi. Walimhurumia. Alilishika tumbo lake, mkonowe ulisimama chini ya kitovu akijaribu kujinasua kutoka kwenye kichaka alikokuwa ametelekezwa. Chozi kama chemchemi lilibubujika na kuifukuza haiba ya uzuri wa macho yake ya duara. Aliyumba kushoto kisha alirudi kulia kabla hajaanguka chini kama fuko la taka. Mithili ya mlevi aogopaye mwanga wa jua, aliyabinya macho yake akitazama. Kwa makini alitazama kitu kilichokuwa kikining'inia, kilishikwa na uzi mwembamba wa gauni lake. Yala! Lola alitulia kidogo. Pumzi bado zilikuwa za kuokoteza. Alitazama na kuona mkufu kibembea. Akili yake tayari ilimtaka kuutuma mkono wake. Aliushika mkufu na kuutia kiganjani. Aliunyanyua uso kuangaza mbele akiwa akasimama wima akitikisika. Alitafakari kidogo wakati akiyahisi maumivu yaliyokuwa akiumiliki mwili wake. Hatimaye nafsi yake ilisema,
Mola wangu, niokoe dhidi ya hili tufani liutekalo mwili.
kulikoni? Jicho lake liliuendea tena mkufu kutazama. Uchungu ulimzidi. Taratibu kiganja cha mkono alikikunja kuushika usimponyoke. Ulikuwa kitu muhimu kwake kwa hisi na fikra za wakati ule. Lola aliendelea kujivuta kuifuata njia ambayo ilikuwa karibu na kile kichaka. Zuzu si zuzu, mlevi si mlevi, mgonjwa si mgonjwa. Lola aliweweseka. Nguvu zilimhama, maumivu yalimkalia na kushinda miguu. Nguvu zilimhama, maumivu yalimkalia na kuishinda miguu. Alichutama kupumzika. Hakufahamu kilichotokea hadi afikwe na unyama ule. Aliuagiza mkono wake katikati ya mapaja. Hakuamini. Alitoa siahi. Hakuwa na nguo yake ya ndani. Alikuwa uchi. Gauni lake jepesi lilipepea juu ya mwili uliotupu. Hatua chache akikaribia ile njia wote, macho mengi yalimulika kwa mshangao. Kila aliyemtazama alikifunika kinywa chake kwa viganja. Ilikuwa aibu isiyoelezeka. Utamu wa mwili na faraga vyote vilikuwa kama chelezo kwenye maji ya bahari. Taarifa za kubuni na kuona zilizagaa kama upepo na kuufikia kila mlango wa kijiji cha Hamaniko. Kwa chuku na chumvi Waswahili habari ulizisambaza. Wasifu wa Lola wakati ule ulikuwa mdomoni mwa kila mpika maneno kwa kipimo sawa na hata kwa kutia chumvi nyingi. Hatimaye wake kwa waume, wana kwa mabinti, wote kama siafu walimiminika kutaka kushuhudia kwa macho. Wote walimwelekea wakijaribu kumsaidia, lakini haikuwa muda sahihi. Lola hakuhitaji msaada tena. Muda wa kumnusuru dhidi ya unyama uliokuwa umetendeka zamani ulipita. Akiwa bado yupo chini, alijaribu kunyanyuka. Hakuweza. Aliunyosha mkono wake wa kushoto kuelekea kwa mkutano waliofika kumshuhudia. Aliwakodolea macho akiwashangaa wangali nao walikuwa wakimshangaa. Mkono wake wa kuume aliupachika tena katikati ya mapaja na kujikunja kama kikongwe, akificha aibu yake. Sauti ilimtoroka.
Nimefanyiwa unyama.
Alitamka kwa shida wakati sura yake ikiwa imejaa simanzi. Alikusudia kuwaeleza jambo watu wale, lakini hawakuelewa. Alijaribu tena na tena kuunyosha mkono ili watu waone na kuelewa alichokusudia waelewe. Bado hakuna aliyeelewa kwa haraka. Aliunyanyua mkono uliokuwa na mkufu uliofumwa kwa shanga na kuvishwa kikaragosi chenye ramani ya Afrika. Bado hawakuelewa.
Macho yake aliyalazimisha kuitazama nuru ya jua lililokuwa limeanza kuchomoza. Hakuweza kusadiki. Uso wake ulijaa mashaka. Yalimkuta. Mwanaume mmoja alimsogelea Lola akiwa kajawa mshangao. Alimkazia macho kutoka usoni hadi unyayoni. Alimpekua kwa macho tokea chini hadi juu akiwa mkimya. Lola alikuwa peku mguu wa bata. Hereni moja ilining'inia sikioni. Sikio la pili lilikuwa tupu, ila tu kulikuwa na kidonda kilichokuwa kikiota. Sikio la pili lilikuwa tupu, ila tu kulikuwa na kidonda kilichokuwa kikitoa damu. Uso ulikwaruzika na kupambwa kwa mistari mingi. Mdomo wake uliokuwa mzuri kama ua waridi ulikuwa na mipasuko na kufanya uvimbe. Mwanaume huyo fahamu ilimwijia na kumfanya aite kwa sauti, "Lola!" Wakati akiita katikati ya mshangao, aliyashusha macho yake hadi kwenye mkono uliokuwa katikati ya mapaja ya Lola. Zilimpokea damu nyingi zilizoshuka na kufanya michirizi mingi kuelekea kwenye nyayo za miguu yake. Nafsi ya mwanaume huyo ghafla ilijaa uchungu. Uzalendo ulimjaa, kisha kutangaza kwa sauti, "Amebakwa!"
Mkononi ana nini?
Sauti nyingine ya kike ilihoji. Ilikuwa sauti ya mama makamu aliyekuwa akijongea kumsogelea Lola. Aliushika mkono wake na kuchukua mkufu uliokuwa mkononi.
Wanani?
Mama Msamaria alimhoji Lola. Lola alibaki akimtazama. Uchungu ulimzidi, kisha aliangua kilio kwa sikitiko. Katikati ya kilio lilimtoka neno kumjibu mama yule.
Aliyenibaka.
Kila sikio la aliyefika eneo lile lilijua Lola alifanyiwa kitendo cha aibu. Mwanaume na yule mama pamoja na Wasamaria walimshika Lola, kisha walimkokota na kumpeleka hadi kwa mjumbe kutoa taarifa ya kilichotokea. Mwandishi wa kitabu hiki cha Ndoto za Kipepeo, John Wisse, ana kitabu chake kipya kilichopo sokoni kwa sasa, kinaitwa Inanuka Afrika. Utakipata kitabu hiki kwa bei ya shilingi 10,000 tu. Kufahamu jinsi ya kupata nakala yako pamoja na vitabu vyake vingine, unaweza kuwasiliana naye kwa namba ya WhatsApp alama ya kujumlisha 255 625 81 35 37, au unaweza kumpigia simu kwa namba hii alama ya kujumlisha 255 687 97 68 97. Unaweza kumfollow kwenye Instagram @WisseJohn au email johnm898@gmail.com.
Saa chache kabla ya unyama aliofanyiwa Lola.
Kabla ya kuelekea kanisani kwenye mkesha, Lola aliamka mapema na kuzifanya kazi za nyumbani. Alifagia nyumba na uwanja, aliteka maji, aliosha vyombo na tayari alikuwa akijiandaa kwenda dukani kufuata mahitaji ya siku. Ilikuwa siku muhimu, tarehe 24 mwezi wa Disemba. Ni siku ambayo kila mwaka alitumia kutwa akijiandaa kuipokea Noeli ambayo huja kila tarehe 25 ya kila mwaka. Hata siku hiyo Lola alikusudia kukusanya mahitaji yote ya msingi mapema. Aliamini kufanya hivyo angeweza kupata wasaa mzuri wa kwenda kuabudu usiku ule kwa nafasi. Akiwa na kusudi lake akilini, aliingia ndani ya chumba chake. Aliangaza juu ya sanduku ambalo alilitumia kuhifadhi nguo zake. Macho yake yalitua kwenye shajara ya matukio ya kanisa. Aliifunua na kuichomoa noti moja, ilikaa mkononi. Alikunja kisha kuifunga kwenye pembe ya kanga isipotee. Aliitunza. Miguu aliinyanyua kutoka nje. Aliufikia mlango na kusimama akitafakari mahitaji ya kwenda kununua. Hatimaye alianza kutafakari moyoni.
Mchele, unga wa ngano, mafuta, sukari, viungo vya pilau na
Lola hakuendelea kuwaza. Aligundua kuwa pesa aliyokuwa nayo haikutosha. Alirudi ndani na kuzitwaa pesa zote zilizokuwa kwenye shajara. Kwa haraka tena alitoka moja kwa moja alielekea dukani. Kutoka maskani alipoishi hadi lilipokuwa duka ilikuwa pua na mdomo. Hivyo alipokuwa akilikaribia dirisha la duka, aliifungua pesa yake na kuishika kiganjani.
Aliyatuma macho kutazama pembeni. Alimuona kijana aliyekuwa kaketi juu ya jiwe moja kubwa. Ada yake ni salamu. Hakuwa na chuki na yeyote, hivyo kwa kutoa salamu ilikuwa kama hewa aivutayo bure.
Habari za asubuhi kaka.
Lola alisabahi, magoti aliyatua chini kwa adabu. Safi, sijui we mrembo, uko salama? Kijana ule alijibu. Macho yake yalimsaliti akimtazama Lola kwa hamu. Alikitingisha kichwa chake. Mdomo ulimcheza akitaka kuzitangaza sifa za Lola japo kwa upepo uliokuwa ukivuma. Kama kuumbwa, wewe ulizidishiwa. Mungu akakutunuku haiba isiyo mfano, aliongeza kijana ule baada ya salamu. Lola hakujali, aliondoka zake. Fahari ya ulimwengu kwake ilikuwa ni kudra za Mungu na juhudi ndizo zilikuwa za binadamu. Oli, acha kumtania mteja wangu, sauti kutoka dukani ilionya. Oli alibaki kimya kidogo akitafakari. Jicho lake lilikuwa bado limeganda nyuma, chini ya mgongo wa Lola. Mate alikuwa akiyameza ingali nafsiye ikimtaka kufanya jambo. Kwa nini nisiuvunje ukimya Koi? Ukweli husemwa. Heri mfalme asemaye kwa kinywa kuliko mtwana afaye kwa ukimya. Muungwana asemapo la moyoni nafsi huwa huru na hupata tiba, au? Oli alijibu. Ungelijua hilo hakika ungelikuwa umetuma washenga kwenda kumposa, Koi alisema wakati akimtayarishia mahitaji Lola. Binti wa Majaliwa alikuwa kaufumba mdomo wake. Hakutoa neno lolote kuingilia mazungumzo yaliyokuwa akilenga kumnasa. Baada ya kuwa mahitaji yake yamekamilika, aliubeba mfuko akiondoka kurudi nyumbani. Alipowapa kisogo Oli na Koi, walianza kusogoa akimteta. Hivi tutaendelea kula kwa macho hadi lini? Koi alihoji. Aliufunga mlango wa chumba kuingilia dukani. Alitembea hadi alipokuwa Oli. Hawezi kutushinda binti mdogo kama huyu. Unajua kumchinja kobe lazima umvizie, ikilazimu hata kulivunja gamba. Maneno yalimtoka Oli wakati mdomoni akiwa na sigara iliyokuwa ikifuka moshi. Unadhani tutafanyaje kumpata sasa? Kijiji kizima binti hawezekani. Tangu Kinesi asomeki, Kilima shikiki, hata Tareta kote huishia kumtazama na mate kuwashuka. Vitongoji vyote wamemshindwa huyu. Hamaniko nzima. Warumbi nao waamini kwa porojo na mpunga, katu kasimama imara huyu. Watu huenda kwa hamu kumhadaa kwa maneno matamu na nyimbo, lakini bado hang'oleki. Wapo waliojaribu kumhonga mapesa, lakini mtoto hajasikia hata shairi moja la mtu. Sasa unijibu, kijiji kizima hiki chote unataka kuniambia ni mabwege? Alisema Koi angali akimpoka sigara rafikie na kuitia mdomoni. Kweli usemayo, lakini umekuona kalivyoondoka hapa kwa mbwembwe kama duduwasha vile, mtikisiko huko nyuma, utadhani kafungua furushi la sufu. Mbona tunalo? Oli alizungumza. Alisimama na kuiga mtembeo aliondoka nao Lola. Moyo wangu vumilia, ukishika mawili moja litaniponyoka, aliongeza Oli. Huwezi kujua, inawezekana kakawa na tatizo mwamba, Koi alisema kwa kusisitiza. Mwamba? Haiwezekani katoto kazuri hivyo kawe na mwamba. Hapo ni shamba darasa, unajipandia mbegu kwa maarifa yako, Oli alijibu kwa msisitizo. Labda kanataka kuingia utawani. Iweje kijiji kizima hiki hata mmoja anaishije bila kupata hamu ya kusalimiana na wajinsia tofauti naye? Koi alisema kwa kulalama. Mtawa wa Hamaniko, Oli alisema kisha kucheka kwa kejeli. Haiwezi kutokea. Jimbi wa wikao kijiji hiki ni wengi kuliko mtetea. Leo niambie haka kawe kuku wa banda la uani katikati ya jimbi wenye ugwadu? Haiwezekani. Siku zinahesabika, tutampata tu. Tena tazama tokapo. Kwa majaliwa pale hapana hata uzio, tutashindwa nini? Ole alizungumza kwa msisitizo. Aliunyosha mkono wake kuelekea mdomoni kwa Oki. Alipoka sigara na kuitumbukiza mdomoni kwake. Aliuvuta kwa pupa na kukupua moshi kupitia kwenye tundu za pua na mdomo. Moshi uliruka juu na kuelea hewani, wangali wakiendelea na mazungumzo yao. Hewala si utumwa, umezungumza kuhusu utawa. Hakika nimekumbuka jambo muhimu, Koi aliongea, alitabasamu na kuyaacha meno yake makubwa kuonekana hadharani. Leo usiku kuna mkesha wa Noeli ujue. Ni lazima Lola atapita hapo usiku kunywa soda.
Karibu kila mkesha ni lazima ufanye hivyo. Sasa hii ndio nafasi ya pekee ya kumpata. Koi alianika siri kwa ujasiri wakati tabasamu likiwa limechanua. Macho yake makubwa kama bundi yalikuwa yakizunguka na kudondosha chozi baada ya kuivuta sigara kubwa iliyomtatiza. Au unasemaje? Koi aliongeza. Fyekeo linamhusu huyu, ukiongeza na zana zako mia tunampata. Oi alijibu. Fyekeo kwa majani makavu hapana, tutaumbuka mapema. Koi alihadharisha. Alimnyoshea kidole rafikie. Tumtie kiberiti kisha reki tumzoe. Kiberiti? Koi, una maana gani? Eleza mpango mzima basi. Kwenye soda tu nywi. Cha Colombia kitamtuliza. Tutamzoa kama tawi la mti tumalize mchezo kwa ulaini. Koi alipendekeza. Cha Colombia kinapatikana wapi hapa kijijini? Ole aliuliza. Ondoa shaka. Japo nilisahau kuja nacho kutoka mjini wakati huu, najua hatuwezi kukosa. Ole aliongeza. Na kuamini mwanangu, jungu kuu alikosi ukoko. Unakumbuka nililetea kipindi kile? Ninayo akiba kidogo itamtosha. Koi alieleza. Ah, kweli mwanajeshi haishiwi silaha. Lazima tukatie adabu. Tena Ole alichombeza kwa furaha. Unajua kuwa maji ukiyakamia sana huyanywi. Ole alimpiga kijembe rafikie. Usije ukaishia kushika pembe na maziwa wakanywa wenzio. Samaki mjanja majini, nchi kavu kitoweo, hakuna kumkosa. Ushawahi kuona dagaa aliye kikaangoni akaruka na kutoroka? Huliwa hata mfupa usionekane. Tena na uhakika zote kwa zote katakuwa bado mdomo wa chupa. Wa kwanza mimi sergeant, halafu mtafuata nyie mlio wavumilivu. Nitaka Koi ya kumaliza mazungumzo. Mteja alifika na kumtaka Koi kunyanyuka kwenda kumhudumia. Jua lilikuwa limetua na kupumzika kuliruhusu giza kutawala. Ilikuwa saa 4 usiku. Mbalamwezi ilipambana kujinasua kutoka mikononi mwa mawingu meusi yaliyokuwa yakijitahidi kuikumbata kwa nguvu. Mwanga wake ulipenyeza na kusafiri kwa usawa, kisha kulifanya anga lote kujaa nuru. Wakati huo Lola alikuwa tayari kuhitimisha maandalizi ya siku. Alikuwa akaanza maandalizi kwa ajili ya mkesha. Baada ya dakika chache alisikia kengele ya kanisani ikiliteka anga lililokuwa tulivu kwa tafakari. Alinyanyuka na kuitoa ndoo ya maji. Aliingia bafuni kusafisha mwili wake. Hakuwa amekumbuka sabuni aipendayo. Alirudi ndani kuifuata. Alijitwalia Yolanda. Ndipo aliporudi tena bafuni. Alimaliza kuoga, kanga yake aliitumia kukausha mwili. Aliziokota nguo tayari kurudi ndani ya chumba chake. Macho yake aliangaza kulitafuta kopo la mafuta ya kupaka. Mkono wake wa kuume ulimsaidia kupapasa kitandani. Alilipata kopo alilolifunua na kujipaka mafuta ya mgando. Sanduku la nguo zake alilifungua. Alichomoa nguo yake ya Noeli aliyoipenda. Aliitupia kitandani kabla ya kupiga hatua kwenda nje palipokuwa na moto mkali wa kuni. Muda huo alibaki na kanga moja nyepesi iliyoushika mwili. Alikichukua chungu kitupu na kukiinjika jikoni. Alirudi ndani kuvaa gauni jeupe pe, alilitupia mwilini. Lilimwagika hadi unyayoni na kumfanya aonekane malaika katikati ya mawingu meusi. Lola aliinama, macho yake yalielekea uvunguni alikochomoa viatu vipendavyo. Chubwi! Miguu yake aliitumbukiza kwenye loso kisha kuzikaza kamba sawia. Mkononi alizipachika bangili zake za shaba. Hereni alizipachika masikioni zikaning'inia kama pilipili mbuzi. Alikichukua kioo kujikagua akiutumia mwanga hafifu wa kibatari kilichokuwa kikiangaza chumbani usiku ile. Lola alikirudisha kioo kisha kukokoa mafuta mgando kwa vidole vyake. Alikijaza kiganja. Hatua alizipiga kuelekea ulipo mlango wa kutokea. Macho yalimsafirisha hadi kwenye chungu alichokiinjika. Kilichemka na kuwa chekundu kama kaa la moto. Alivifikisha viganja kuyalainisha mafuta kabla hajakandika kichwani zilipo nywele zake fupi. Aliendelea kuzifikisha hadi zikameza mafuta yote. Naam.
Lola alikusudia kuzijali nywele zake zilizoukoleza uzuriwe wa asili. Macho aliyaangaza kushoto kisha kulia pale sakafuni. Aliliokota tambara lililokuwa limeloa na kulifanya shikio. Alikitoa chungu cha moto na kupitisha kichwani akikizungusha kila sehemu yenye nywele. Sawia. Kusudi lake lilitimia. Huyo Lola aliingia ndani hadi kwenye kioo na kujikagua. Ng'ari ng'ari. Nywele zake zililala na kuwa kama zilipitiwa na ulimi wa ng'ombe. Maandalizi ya Lola yalikuwa tamati. Fika moyo wake uliridhika. Kengele ya pili ya wito kanisani ililia kumkumbusha. Aliitoa noti kutoka kwenye shajara na kuitia kiganjani wakati akiharakisha kutoka nje. Aliwaaga wazazi wake waliokuwa wakiota moto usiku ule. Chapu chapu aliifuata njia yake iliyomchukua karibu na duka ambalo hulitumia kutoa mahitaji yake. Baada ya kulikaribia, nafsi yake ilimvuta na kumsaliti.
Soda. Kesho sitapata muda wa kunywa soda. Kila mmoja atakuwa na hamu ya soda hadi watu watagombania. Ngoja ninywe kesho ipite.
Lola aliukubali ushauri wa moyo wake. Alichepusha miguu yake hadi dukani. Baada ya hamu kumzidi Lola, mate alimwagika shwa, utamu kolea. Mdomo ukahitaji kuupatia kilichopaswa kunywewa wakati huo. Moyo ulimsukuma kuifungua noti iliyokuwa mkononi na kumpatia Koi muuza duka.
Nipatie punto ya baridi.
Aliagiza Lola angali akiyapepesa macho yake upande wa nje ya duka lile. Aliwaona vijana wengi wakizagaa katika uchanja wa duka lile kama siafu. Wengine walikuwa wakitimua moshi wa sigara katikati ya mazungumzo waliokuwa wamependezwa nayo. Wengine kwa kujipumbaza walisimama mlingoti vikundi vikundi wakipata machozi ya simba ili kujipumbaza. Yote ilikuwa ni namna ya kupokea mkesha wa Noeli. Lola hakuwajali. 50 zake zilikuwa kwenda kanisani na 50 zilizosalia ni kuinywa soda aina ya Punto ambayo aliitamani. Baada ya sekunde chache, Koi alimnyooshea mkono kumpatia. Hii hapa nimeshakufungulia au? Koi alihoji. Tayari soda alikuwa ameifungua,
Nachelewa, nipe bwana.
alisema Lola wakati akipokea na kuitundika kinywani. Alimimina mdomoni kapita kooni. Aliuhisi utamu ukilipapasa koo na kufanya mwili kusisimka. Aliitua chupa kupitia dirisha la duka lile. Alimkazia macho Koi aliyekuwa akiushauri moyo wake kuwa na subira. Kifua cha Lola kilikubali kuipokea soda tamu. Alitabasamu kwa utamu asili aliyoumeza.
Nipe baki yangu.
Lola alitaka baki ya fedha yake. Kiganja cha mkono wake alikifunga kuipokea fedha aliyokuwa akihitaji.
Hujui kama hiyo ni sadaka ya leo?
Lola alinong'ona wakati mkono wake ukizipokea fedha kichele toka kwa Koi. Kushoto kulia, Lola alinyanyua miguu yake kuelekea kanisani. Fikra ya endako ilimjia akilini, kanisani, na hakuwaza kwingine.
Leo lazima niimbe kwa nguvu. Tena soda hii imenitia nguvu maradufu.
Yalikuwa mawazo ya Lola aliyekuwa akiumaliza uga wa duka lile kisha kuishika njia iliyokuwa ikielekea kanisani kwao. Wakati akitokomea, Koi alikuwa na furaha isiyo kifani. Alimuita kijana ambaye walizoeana naye na kushibana naye. Alilitungua shati lake lililokuwa limeshikiliwa na msumari ukutani. Alilivaa mwilini haraka kama mtu aliyefumaniwa kizini. Alivifunga vishikizo kwa mkono mmoja, wakati mkono mwingine uliuvuta mkufu uliokuwa umefunikwa na shati. Aliutoa na kuuacha ukionekana shingoni sawia. Niangalizie, muda sio mrefu narudi, Koi alisema. Kijana aliyemwalika kumsaidia alikubali. Koi alitoka mbio kuelekea ilipokuwa maskani ya Oli. Haikuwa mbali. Mara baada ya kupiga kona na kupita uchochoro kwenye kuta za mabua, tayari alifika dirishani kwa Oli. Ndege limeruka, twende, Koi alimnongoneza Oli kupitia dirishani. Baada ya kusikia hivyo, Oli alitoka na kurudisha mlango wa chumba chake. Walianza kutembea kuifuata njia aliyokuwa amepita Lola. Macho aliyokodoa kupitia kwenye mwanga wa mbalamwezi iliyokuwa ikitamalaki. Ametoka kitambo? Oli alihoji.
Koi alikohoa kidogo kabla ya kujibu. Ameondoka muda sio muda. Nina hakika hawezi kukatisha kile kichaka cha njia panda. Unalijua zigo la Colombia lilivyo? Kila hatua atakayoipiga damu itazidi kuchemka, nalo zigo litampanda kichwani. Atakuwa tayari amecheua. Koi aliongea wakati sigara akiitia mdomoni. Alikilipua kiberiti na kuiwasha sigara. Kama jadi yake, moshi aliukupua kupitia vitundu vya pua na kumalizia mdomoni. Baada ya kumaliza, alimdakisha rafikie. Miguu yao iliongeza kasi. Macho walizidi kuyakodoa kutazama kwa mbele. La haula! Mtu alionekana mbele yao. Vazi lake lilikuwa likichangamana kabisa na mwanga wa mbalamwezi iliyokuwa hafifu. Oli alimshika bega Koi kumtaka asimame. Walisimama wima. Amevaa nguo ya rangi gani? Oli aliuliza. Nyeupe. Tulia kwanza, namuona akiinama na kusimama. Oki aliunyoosha mkono kumuonesha Oli. Tayari mzigo umeshamchukua nini? Tayari kashikwa mdondo. Kilichopo tunatia hatua hadi alipo. Tunamchota mpaka kichaka kile pembeni. Koi aliongea. Kidole alikielekeza kumuonesha Oli sehemu ya kichaka kilichokuwa hatua chache na alipokuwa akachutama Lola. Wakati Koi na Oli wakijadili jinsi ya kumchota Lola, yeye alikuwa katikati ya jongomeo na kitala. Alipokuwa akitembea, ghafla alihisi joto kali kuuteka mwili. Alijipepea kwa kitambaa, lakini hewa haikumtosha. Alihisi wingu zito jeusi kumvamia na kufunika uso, kisha kuiteka fahamu yake. Tayari zilizala lilimvamia. Lilimtikisa upande upande, likitaka kumdondosha. Alilibishia. Alikiagiza kiganja kuyafunika macho aliyofumba ili asione kilichokuwa kikimkumba. Wasiwasi ulianza kumwingia binti wa Majaliwa.
Mungu, nini kinatokea?
Alihoji Lola. Akiwa hajapata jawabu, kichwa kilianza kupasuka kwa maumivu. Kilisikia maumivu makali kikigonga kama nyundo ya muunzi. Alisimama wima, koo lilimkauka. Tetemo liliitembelea miguu yake na kuipiga vikali. Kila kiungo kilimsaliti mwenzake. Aliumba kama mti uliopigwa kimbunga jangwani, akikubali kuporomoka kwenda chini.
Mungu, nakufa pasipo kujua sababu. Sijakutenda dhambi. Kama unanichukua nichukue kwa amani. Nisamehe dhambi zangu, wewe ni muweza.
Lola alinong'ona kwa kutubu. Mikono na miguu ilikuwa uji wa mhogo, ikiegama kwenye majani yaliyo pembeni ya njia hiyo. Fahamu zilimhama na uono ulitoweka. Udenda wa teja ulimiminika akiwa nusu hai nusu mfu. Aliishi katika dunia mbili kwa wakati mmoja, ile ya wafu na ile ya uzima. Kama fisi mawindoni, Oli na Koi walimfikia Lola. Walisimama na kuiangaza macho yao kama kurunzi. Walikagua kila upande. Palikuwa tulivu, bila hata dalili ya mpita njia wa kuweza kuwakatisha kuikata kiu yao. Walikuwa rafiki wa giza waliokusudia kufanya kwa hamu ya matamanio yao. Hakuna noma, alisema Oli baada ya kuiangaza macho yake kila upande. Kweli hapakuwepo na mtu karibu na pale. Mkono kwa mkono walimpakata Lola. Kushoto Koi, wakati kulia alikuwako Oli. Binti aliikokota miguu yake chini akiwa hajitambui. Safari ya fisi wenye njaa iliongoza hadi kichakani. Pale kwenye giza walikisogelea kichaka kilichokuwa kimestawi. Majani mengi ya kijani yalikoleza giza eneo lile. Chini walimtua Lola kama furushi la ulezi. Alianguka na kulala chali akiliangalia anga. Mkono mmoja Suheli na mwingine Kadimu. Pumzi alizikokota angali mwili ukimkana kusogeza. Nguvu za kujisogeza popote ama kuipaza sauti yake nyembamba kuwafikia watu kwa msaada, yote ilizima. Ulimwengu ulimsaliti. Wa kwanza mimi, Koi aliunguruma. Alimsukuma kwa nguvu rafikie. Mimi ah? Sauti ya ukali ilimtoroka Oli aking'aka kama simba kwenye mzoga. Toba! Mikono ya Koi ililichana gauni la Lola kutoka shingoni hadi kitovuni. Kweli rafiki wa kweli rabuka, wengine wasaliti. Hamadi! Aibu ilikuwa ikiandikwa katikati ya mapaja ya mwana mwali mrembo. Mkono wa Oli ulijipenyeza na kulipasua kufuri lililoulinda mji wa Malkia.
Gigidi gagada, Oli alilazimisha kupata upenyo wa kutuliza kiu yake. Ghafla guu la Koi lilimparamia usoni na kumgonga Oli. Lilimsukuma na kumbwaga chini kichakani. Kasi ya kulionja tunda walilotamani siku nyingi iliongezeka maradufu. Utu wa Koi ulibaki hewani ukielea kwenye vichaka vilivyokuwa vikistaajabu ya binadamu. Mkono wa kushoto ulikazana kufungua mlango wa mfalme. Alimtembelea malkia pasipo kubisha hodi, aibu isiyotumainiwa. Mzigo wa huba ulimkalia Koi akilini na kifuani. Alijihisi peke yake ndiye aliweza kuitawala dunia pasipo nguvu kubwa. Sherehe ilipiga kambi moyoni. Kijana aliongeza juhudi kuulinda umahiri wake juu ya asiye na fahamu. Kushoto alienda, kulia pia alienda. Mbele na nyuma alibembea akitafuta maficho. Mapigo ya moyo yalikwenda omo. Kwa nguvu alijituma kuupasua mwamba. Mwamba wa mawe ya dhahabu ambao Lola aliulinda kwa kipindi chote cha maisha yake ulivamiwa kwa ubaya. Mlango wa malkia haukubisha, ulikubali kufunguka na kumkaribisha mfalme ambaye hakuwa na kibali. Koi alijivuta kama konokono akijaribu kujipenyeza hadi chumba ambacho alihisi malkia alihifadhi asali. Joto kali lilimkaribisha, kisha alishikwa fadhaa. Yai lilivunjika, likaukinai moyo wake, naye alitapika chakula chote alichokitunza kwa kiangazi chote. Asali aliyoilamba haikuwa na thamani tena. Koi alitoka chumbani akijifuta vumbi lililokuwa limemtanda wakati ule. Hakika ulisema mwamba, Koi alitoa ushuhuda. Oli naye alimparamia Lola kwa uchu. Kama mtangulizi wake alicheza tarazia na kila ngoma alizofundwa na asili yake. Hamu na midadi vilimpandisha mbingu ya anasa. Hakulijua jina lake wala asili ya wazazi wake. Ewa! Oli aliafiki kumuunga mkono mtangulizi wake. Alikipanda na kukishuka kilima cha huba kwa kasi. Pumzi zilimwisha. Alijiachia fedhuli kifuani kwa Lola na kumkumbatia kama boya lililokuwa baharini kuwaokoa manusura wa tufani. Lola alihisi kusafiri anga ya shetani. Hakuwa hai na hakuwa mfu. Alikuwa katikati ya jongomeo na uzima. Kama mwenye kuota ndoto chafu za mahaba, aliweweseka akijaribu kukinyanyua kichwa chake. Kwa alivyokuwa taabani, hakuweza kuihamisha mikono wala miguu pia. Kwa mbali alihisi maumivu yakimnyenga, angali hakuweza kutambua ukweli. Firauni, wanaharamu, Fidodido na kila aina ya jina baya ilikuwa sifa halali kwa Koi na Oli kuitwa. Kiu yao ilikatika. Akili ya utu iliwavamia, wakawa tayari kuondoka. Walichepuka hadi kwenye njia iliyoongoza na kuwafikisha walipomchota Lola kama mche wa mgomba. Koi! Sauti ilibisha hodi masikioni mwao. Walisimama na kuchunguza kwa makini. Walikuwa na shaka, hawakumjua mtu aliyewaita usiku ule. Mbona wangu wangu tena kichakani, kuna heri kweli? Alihoji kijana aliyekuwa mrefu na mwembamba kama mlingoti. Alimkwida Koi na kuliviringa shati lake shingoni. Koi alihisi mambo yalienda omo. Alijua fika kijana yule naye alikuwa miongoni mwa waliomaliza soli za viatu vyao kumfuatilia Lola. Wazo lilimrukia akapata cha kufanya. Alimsogelea kijana yule mrefu na kumvuta pembeni. Alimnongoneza. Lola ameingia mkenge, yupo kichakani. Koi alimwaga mtama. Kijana yule alisimama kimya, asiamini maneno yake. Hatimaye hamu ya kuona naye ilimjaa. Sema haki ya nani? Alisema kijana yule wakati akimvuta Koi kumrudisha kwenye njia iliyoelekea alikokuwa Lola. Mkufu wa Koi baada ya kukwidwa katika vurumai ile ulikatika na kubaki mkononi mwa kijana yule mrefu. Nakwambia ni kweli, tumeshamaliza yetu. Kama unataka kukizima kichunge cha sigara, mzimaji yupo. Koi alikatiza. Kijana yule ambaye aliongozana na rafiki yake baada ya kumwona Lola walistaajabu. Ibilisi aliwavaa kutaka kujua mbivu ama mbichi kwa walivyomfahamu Lola. Tajiri msafisha makombo kikombe hatumii. Aliuachia mkufu kaanguka shingoni mwa Lola, kisha alikibinua kikombe na kukifunika. Kwa zamu kila mmoja aliizima sigara yake, angali Lola akiyoyoma upande upande kama mbuzi achunwaye kwa kitoweo. Waonevu. Miti iliyokuwa ikimpepea Lola ilitamka pasipo kusikiwa. Kweli waonevu, tena zaidi ya ibilisi.
Dunia ilikuwa ikiwazomea walioutesa mwili wa mwanamwali angali taabani kwa hashishi. Hakika alitokea. Ndoto aliyoiota wakati ule si ya mchana wala usiku wa maanani, bali ndoto katikati ya wanaharamu waliomtamani kwa huba. Maji yalishakwisha kumwagika, kuzoleka hayakuweza. Historia iligeuka na kuwa kumbukumbu yenye mtihani usio na majibu. Mwandishi wa kitabu hiki cha Ndoto za Kipepeo, John Wisse, ana kitabu chake kipya kilichopo sokoni kwa sasa, kinaitwa Inanuka Afrika. Utakipata kitabu hiki kwa bei ya shilingi 10,000 tu. Kufahamu jinsi ya kupata nakala yako pamoja na vitabu vyake vingine, unaweza kuwasiliana naye kwa namba ya WhatsApp alama ya kujumlisha 255 625 81 35 37, au unaweza kumpigia simu kwa namba hii alama ya kujumlisha 255 687 97 68 97. Unaweza kumfollow kwenye Instagram @WisseJohn au email johnm898@gmail.com.